Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, popote ulipo na kukaribisha kwa moyo mkunjufu wiki nyingine ambayo tunapatana papa hapa. Kipindi ni Kulichele Wanawake, na leo hii mpenzi mtazamaji, tunalitembelea eneo la Kibra ambao tutaungana naye Mama Hawa. Mama Hawa ni maarufu sana kama mtengenezaji mishumaa, anatengeneza mishumaa ili kuwapatia watu mwangaza wakati umeme unapotea, na bila shaka mishumaa hiyo ndio pia inawapatia mwangaza maisha yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ma'am, labda kwanza tuanze na majina yako.
Majina yangu naitwa Hawa Nyopo binti Muhammad, nimezaliwa hapa Kibera.
Naam, labda tuanzie tu safari yako ya wewe kwanza kutengeza mishumaa ilianzaje?
Nilianza kutengeza msumaa, ilikuwa grupu ya wamama. Sasa kuna organization fulani inaitwa Carolina for Kibera, wanasaidia mayouth na wamama. Sasa walikuja kwa grupu yetu wakasema wanataka kutufundisha mambo na msumaa. Sasa nikachaguliwa na huyu mama ako hapa, rafiki yangu, ndio alikuwa chairlady wetu, na kuna mama wengine kile wanaishi kijiji ingine. Sasa hiyo mwaka 2015 tukaenda, wakatuchukua mpaka baba dogo, ndio ni mwanaume alikuwa anatengeza hizo msumaa, ndio akatufundisha. Tulikuwa mama kama mama 8, lakini kulikuwa na wanaume pia ndani yake kama wanaume wawili hivi, tuseme tu kwa watu 10. Tulienda asubuhi saa 2 siku ya kwanza, tukafundishwa, tukatoka huko tukarudi tena kesho yake, tukafundishwa kwa muda wa siku 2 tukajua.
Kwa hivyo ilichukua siku mbili.
Yaani siku 2 tu tukajua.
Naam. Na mlifundishwa mkiwa nyinyi wote wa mama ama kulikuwa na pia vitu vingine mlikuwa mnatengeza? Ni mishumaa peke yake?
Hapo tulikuwa tunafundishwa kutengeza mshumaa, lakini pia sabuni tulifundishwa, lakini pia ni sehemu nyingine. Lakini sehemu tulikuwa tumeenda ilikuwa ni mshumaa.
Na sasa ni miaka mingapi kuanzia uanze uzoefu wako?
Miaka 3 sasa.
Mashallah. Na labda ama nikuulize tu, je, unachukulia hii kutengeza mishumaa kama kipaji ama unafanya pia kama kitega uchumi?
Ni kama yani mimi niko tu na biashara yangu, lakini sasa vile wamekuja kutufundisha pia nafanya, lakini si sana. Lakini niko na biashara yangu nafanya.
Aha. Labda tukiongelea kuhusu customers wako.
Customer ninao.
Na wewe ukitengeneza unatengeneza kupitia kwa kupata order ama unatengeneza kila siku?
Natengeza tu. Natengeza, lakini pia niko na customer wakati mwingine nawapelekea, wananiambia, wanachukua pengine niende na kala fulani ile hawataki na nakuja kuwatengezea ile wanataka. Lakini vile naye ni kitu haiharibiki, natengeza tu kwa wingi. Hata saizi niko nayo kwa nyumba bado, na nitapeleka tu baadaye kwa customer.
Na ma'am, labda utueleze tu process sasa vile unaanza kuanzia kutengeneza hiyo mishumaa huwa inakuwa vipi?
Kwanza kutengeza, juu hata pale tulipelekwa kufundishwa, Huyu mwenye alitufundisha alituonyesha duka pale ananunua hizo wax na hizo rangi pia na mashine pia, yeye ndio anatengeneza hiyo mashine ya kutengeneza hiyo mshumaa. Sasa akatuonyesha hiyo duka iko industrial area, lakini kwa box moja tunanunua kwa 4,900, 4,800. Inategemea vile uchumi iko.
Na ziko ngapi ndani?
Zinakuaga tano na ni 25 kg. Yaani kama kila moja iko na kilo 5 5. Iko tu box haigawiwi, wanauzaga tu mzima hivyo.
So tuanzie kuanzia vile unaanza.
Sasa Sasa naenda huko industrial area nanunua hiyo wax, nakuja nayo kwa nyumba na natayarisha moto, navunja vunja vile nilikuwa navunja, naweka inayeyuka. Sasa niko na rangi tofauti. Kama mtu anataka rangi ya red, ikishayeyuka vile uliona hiyo, nakoroga hiyo rangi hapo. Nakoroga alafu nachukua kidogo naangalia kama hiyo rangi imekuwa hiyo red wanaitaka.
Na hiyo kuyeyuka kwake unachukua muda gani?
Na kuna si unaona vile imechemka haraka, ichukui muda sana, inayeyuka haraka.
Bora moto
Bora moto iko. Sasa ikishayeyuka kabisa hiyo maji maji ndio nakoroga hiyo rangi. Kisha koroga rangi, napunguza moto sasa. Naona vile ninaweka jivu.
ulikuwa umeweka.
Jivu ndio sasa moto iende polepole. Sasa moto ikienda polepole natayarisha hiyo mashine. Naona vile nilikuwa napanga hizo vitambi.
Lakini tambi mpaka uzikate.
Nazikata sana iko kubwa. Sasa nazipima nakata nakata. Sasa nazipanga kwa hiyo mashine. Kisha panga kwa mashine naifunga. Ndio sasa niweke maji kwa mashine. Sasa nikishaweka maji nakaza kwanza ndio niweke maji. Nikiweka maji sasa ndio hiyo ishayeyuka hiyo wax hiyo ndio namwaga kwa hiyo mashine. Sasa hiyo maji inakuwa moto na hiyo mashine hiyo kando lenyewe inakauka.
Kwanza mama, labda tuanze tu hiyo kupima wewe rangi. Nimeona pale umeweka rangi ya color yellow na ukaongeza rangi tena. Je, huwa inasaidia na nini? Ama wewe mwenyewe haukupendelea kala ile?
Rangi na inategemea pia na wateja vile wanataka. Juu wakitaka yellow, kuna yellow ingine inakuwaga light na kuna ingine yellow imeshika vizuri. Sasa inategemea na wateja vile wanataka. Sasa unaona ndio nilikuwa najaribu naona iko yellow nyepesi. Sasa nikaongeza yellow tena iko mzito. Inategemea vile wanataka.
Na mashine hiyo vile umetueleza, mashine hiyo inabeba kama mishumaa mingapi?
Ni 30.
So ukishaweka maji alafu sasa ukiendelea.
Sasa ikishakauka sinaitoa sasa.
Na maji inasaidia na nini katika hiyo mashine?
Maji inasaidia kukausha hiyo wax.
Na tumeona pale umeweka mbao juu ya hiyo mashine na ukafungilia zile chuma, labda utueleze umuhimu wa hizo.
Ni sababu ikaze. Unaona mashine yenyewe inafunguliwa. Sasa ikifungwa inabidi iwekwe mbao upande na upande ikaze. Ndio sasa nikija kumwaga maji isitoke. Pia nikimwaga hiyo wax vile imechemka isitoke. Sasa inasaidia inakaza.
Na vile tukaona pia ukaendelea kuongezea wax kila baada ya muda. Kwa sababu gani?
Juu vile nikiweka hiyo ikipoa inarudi chini. Sasa haiwezi ikajaa mashine vizuri. Yaani vile nimemwaga ikiendelea kupoa inarudi inakuwa kidogo. Yaani tuseme kama vile chai ni moto, alafu ikipoa inarudi inakuwa kidogo. Sana naiongezea naongezea mpaka ikue tu level itoshane. Sasa ikikauka inatoka tu yote size moja.
Na ikishatoa sana saa kitu ambacho kinafuatia ni gani?
Ni kutoa sasa.
Na pia tumekuona ukikata.
Na kabla ya kutoa hizo kitambi vile niliziweka ziko refu. Sasa nazikata zikuwe size.
Alafu ikishamalizika inakaa kwa muda. Na huwa inachukua muda ngapi kupoa mpaka ikauke ikuwe mshumaa wa kisasa?
Kama dakika 10 ndio imekauka kabisa. Sasa nikitoa iko mshumaa tayari.
Na labda mama utuambie tu faida mbili tatu za mishumaa hii ambayo unatengeneza ukikompea na ile ya dukani.
Kwa faida aje nikiuza ama
Ukiuza, ukitengeneza wewe mwenyewe.
Nikitengeza mimi mwenyewe, kuna karatasi yake tunaziweka na tunazipanga 8 kwa hiyo kapakiti kamoja. Na hizo 8 nikiuzia watu kwa wateja wangu nauzia kwa shilingi 60, alafu wanauza 10 10, wanapata faida ya shilingi 20. Nikikompea na zile tunanunua kwa maduka, wanauza bei rahisi juu wanauza 55. Alafu 55, alafu mtu wa duka anauza anapata 25. Sasa hiyo ndio tofauti, lakini tofauti ingine ni vile rangi. Rangi pia inakuwaga bei juu.
Ya rangi lazima inakuwa shilingi 60, 65 kwa duka, na sisi kama yangu inajitengenezea nauzia tu kwa bei ya 60.
Kwa hivyo mshumaa mmoja unauza na bei gani?
Kamoja ni shilingi 10.
10.
Kwa wholesale ni 60, juu ziko 8.
Lakini hapo hapo at least unapata kafaida kako.
Napata.
Na huwa uko na brand yako, jina lako, ukitengeneza unaweka kwa package ama tu unaweka tu hivyo?
Pia.
Na ushawahi kufikiria labda
Naweka tu hivi. Sijafikiria bado juu niko na wateja wangu wanachukua tu hivyo.
au vile vile washakuzoea so wanakuja tu nyumbani
Anawapelekea tu kwa maduka.
kwa maduka yao? Na mam, labda utueleze tu huwa unatengeneza kwa baada ya muda gani? Mwezi mmoja, wiki mbili, siku moja?
Natengeza naweka baada ya siku 2 3 hivi tena narudi natengeneza. Na naweza tengeneza kwa siku moja, natengeneza mara 4, naweza kutoa mishumaa 120 kwa siku moja. Sasa kesho yake naweza nikapumzika na kesho ingine. Unless kama kuna order, naweza tengeza siku 2 mfululizo, leo na kesho tena.
Na kitu gani ambacho kinaweza kusema labda ni tofauti kati ya mishumaa yako na ile ya dukani? Because nimeona unatengeneza color yellow, color purple.
Tofauti na zile wako na label hizo, sasa na yangu haina label, lakini bado tu ni mshumaa.
Na labda familia yako inakusaidia vipi? Kwa sababu watoto ushawahi kuwafundisha na wao hata kama siku moja mmoja wao,
Sijafundisha juu watu wangu ni wakubwa na ule niko naye ako boarding school, sasa akaagi na mimi sana.
na ushawahi kuwa na nia labda wafundishe?
Sijafikiria kumfundisha.
Mama, labda utueleze tu changamoto ambazo unazozipitia kupitia kutengeneza mishumaa hii ni gani na gani?
Hiyo mashine naona vile zimepangwa hizo kando zinatoka 30. Hizo nini vile nazipanga hizo kitambi. Wakati nikipanga saa ingine inateleza, sasa inakuwa inarudi tena, inabidi nifungue tena mashine nirudi nikaze. Sasa inanirudisha nyuma. Hiyo ndio kitu naye naona, hiyo ndio changamoto moja na napata hapo. Alafu kwa kuuza, naweza pelekea mtu na ananiambia ako na zingine bado. Sasa kama nilikuwa nategemea niuze ndio nipate pesa nisaidie, sasa hapo imenirudisha nyuma, narudi naweka tu kwa nyumba ama napelekea mteja mwingine. Na kuna wakati naweza kupeleka mtu anasema ako nazo bado. Sasa nakuja tu naweka kwa nyumba, anajiuzia tu peke yangu. Alafu kwa kuuza, wakati kuna giza ndio inatembea sana, watu wananunua sana kama stima imepotea.
Kwa hivyo mpaka stima ipo.
Pia nauza. Tena pande ya kuuza, kuna watu wanakuwaga na imani tofauti ya hizo rangi. Kuna watu wana dini yao wanawashaga hizo mshumaa za rangi. Anaweza kupenda hizo za red, anasema ndio wakati akifanya maombi yake inamsaidia. Sasa wanapenda hizo rangi. Sasa hiyo pande hiyo pia nauza.
Nimejuana na Mama Hawa kwa sababu upande mmoja ni dada yangu na upande mwingine tuko naye kwa chama. Jambo lingine muhimu zaidi tunajuana naye ni hiyo biashara anafanya ya kuuza mishumaa, kutengeza na kuuza. Ndio ikafanya tukajuana naye zaidi, mbali na undugu.
Hawa ni jirani yangu na nimemjua kwa miaka mingi tangu nikuja hapa. Yeye ndio alikuwa rafiki yangu tu hapa area hii. Sasa vile nilijua vile alianza hii kazi, tulianza maneno ya chama. Sasa mimi ndio nilikuwa charity wao, even now ni mimi. Sasa ilifika wakati watu wanatembelewa kwa groups, wakakuja wakaitisha wamama waende wafundishwe kutengeneza mishumaa. So mimi charity sikuenda, nikaambiwa tafuta wamama ndio wasione unajipendelea sana. Nikachukua mama wa na wengine wakaenda wakafundishwa kwa siku 2 huko Baba Ndogo.
Mishumaa yake huwa ni nzuri, huwa nanunua nikitaka, huwa napiga simu. Vile simu imeletwa sasa ya mkono, huwa inakuwa rahisi kufanya oda kwake. Hiyo mishumaa yake ninapochukua, wateja huwa wanapenda sana, kwa sababu sana nachukua zile ziko na rangi. Zile nyeupe wateja hawapendi sana, huwa zinaisha haraka. Uzuri wa zile anatengeza ziko na rangi, huwa zinachukua muda kuisha, zinakawia, zinawaka kwa muda mrefu.
Sasa kutengeneza mishumaa, walikuwa wanatengeneza pamoja, wakienda kwa Wakiuza. Hao wamama nayo ni kama walichoka wakawachana naye. Lakini sasa chama inaendelea, wale walienda mama wao sasa yeye ndiye anashughulika pia na upande ya chama. Na tena wakachaguliwa, tukaenda sasa karibu sisi sote grupu watu 20, tukaenda Mukuru wa Njenga, tukafundishwa maneno pia ya sabuni, kutengeneza sabuni. Hata sabuni tunajua kutengeneza. Kazi ya mama wa ni kazi mzuri na ni mama mwenye bidii. Tangu yeye afundishwe anaendelea na hiyo kazi na inamuinua. Hata saa ile nimekosa mshumaa kwa nyumba yangu, namwambia kimbia kwa mama wao, mfanye nini? Mlete mshumaa. Na anamwambia mama, msilete pesa, hiyo nimewapea, bila mama singejua hiyo kazi. Kazi yake ni mzuri, ni ya kupendeza.
Kile ningependa kuwashauri wanawake wenzangu ni kwanza, ile kazi ya mkono huwa ni nzuri na utaishi nayo mahali popote. Naona kama hiyo kazi ya mishumaa, akienda akiishi mahali kwengine mbali na hapa, bora awe anapata vile vifaa na awe ana ile pesa ya kununua hivyo vifaa. Popote akitengeza vitanunuliwa hizo mishumaa, hata lala njaa, mambo yake mengi yatafanyika. Kwa hivyo ningeomba wanawake kule nje, mtu ujifunze kazi ya mikono ndio uweze kuishi. Tusiwe tunategemea kazi ya kuajiriwa kila mara. Unaweza kuwa umesoma lakini huna ujuzi wowote wa mikono. Ile kazi haitakusaidia kwa sababu hutapata kazi kwa urahisi. Kuna upungufu wa kupata kazi saa hii za ofisi za wapi. Ndio ile barua itakaa ni akiba, lakini ule ujuzi wako itakusaidia zaidi. Nafikiri hiyo itakuwa ni bora zaidi. Watu wajibidiishe wafanye kazi ya mikono. Unaweza jifunza hata kazi ya ususi pia ni nzuri. Unaweza jifunza na kazi ya kusuka vitambaa pia, hiyo huwa nafanya. Hizo ni kazi zote nimejifunza ya mikono na ninaishi nayo popote.
Wanawake wa hapa nje wasikate tamaa. Kazi ya mikono ndio kazi ya maana. Wajifunze kazi yeyote. Asione mtu akitengeneza hata beads wawache kujifundisha. Wajifundishe, wauze hata hizo beads. Wakuja hata sisi kwa grupu yetu tuwafundishe sabuni, tuwafundishe pia mishumaa. Tuko tayari. Chama yetu sio ya sahi, ni chama iko registered, tuko na certificate. Tuliregister chama wakati Anani aliingia hapa Kenya. Ndio tuliregister hiyo jina Anani Women Group. Tuko pamoja. Nashukuru hao wamama wako nje, na waomba wakuje wajifunze kazi ya mikono na wakuwe na akili ya kufanya kazi, wasitegemee wanaume.
Pale nje kuna wanawake ambao wamekata tamaa, labda ungependa kuwaambia nini? Wanaona hakuna kazi, labda ungependa kuwaambia nini?
Naambia kazi lazima ifanywe tu, kazi haichaguliwi. Kama sasa tulienda tukafundishwa, sikujua naweza kujua mpaka najifanyia na inanisaidia hiyo pesa. Sasa kama kuna mama amekaa bure, ni mzuri ajifanyie kazi kama hiyo na atapata mapato yake kujisaidia.
Na huwa inachukua muda gani kwa wewe kumaliza stock yako?
Inakaa yenyewe. Simalizi, inaweza kata miezi 2.
Hiyo mishumaa 130.
Yaani tu box nzima nikishatengeza kuuza uza.
Na ushawahi kujaribu kutengeneza hiyo wax hizo tano zote kwa mara moja?
Natengeza tu kidogo, naenda kuuza, nakuja natengeza zingine. Kama sasa unaona zimebaki mbili, kwa nimeshatengeza tatu. Lakini tatu sijauza zote.
Bado kuna zingine zimebakia.
Ndio nakwambia kuna zingine bado hapo kwa nyumba. Kama sasa niko na blue na niko na red. Sasa wakati nilipelekea mteja wangu akasema nataka ya purple na yellow. Ndio sasa nilikuwa nimesema leo mnakuja nitengeze ya yellow, lakini bado nitatengeneza pia ya hiyo purple wanapenda.
Kala gani sana ndo watu wanapenda kuchukua?
Purple sana.
Purple,
Purple na red. Na yellow pia.
yellow. Kwa hivyo white si sana kwa sababu tayari ziko kwa maduka.
Ziko kwa maduka.
Mashallah. Labda kitu gani pia ungependa kuongezea kupitia kwa biashara hii ya kuuza mishumaa?
Kitu ningeongezea, hii kazi nimeipenda, nimeona ni nzuri juu inanisaidia. Ni kazi nzuri yenyewe.
Na ushawahi kujifikiria labda baada ya miaka 5 pale utakuwa bado unaendelea, labda ukuwe na duka lako la mishumaa peke yake?
Napenda nikuwe tu nikitengeza tu najiuzia tu hapo kwangu, mtu anakuja tu ananunua hapo kwangu. Naipenda kazi yenyewe, isipokuwa tu wakati mwingine nakosa hata hiyo 5,000 kwenda kuchukua hiyo wax yenyewe.
Wax yenyewe inauzwa 5,000.
Juu unaona? Kwa hiyo box moja. Sasa unaona lazima nipate 5,000 ndio niende nichukue.
Kwa hivyo lazima ufanye bidii irudishe zaidi ya 5,000 so that upate faida.
Rudisha zaidi ya hiyo.
Na ushawahi mama kufikiria kuseme basi vile sasa ushajulikana unatengeneza mshumaa, ukuwe na brand yako kama mama Hawa mtu fulani ichapishe?
Napenda pia na niweke ka brand yangu hapa, kwa hiyo niweke tu label yangu ajue hiyo imetoka kwangu. Sasa naweza kupata wateja zaidi na zaidi.
Na ushawahi kufikiria kuja na kitu kama hiyo, labda ukaulizia kama mtu anatengeneza?
Nafikiria tulikuwa na mama mwingine hapo pia alikuwa anatengeneza, lakini yeye aliacha kutengeneza. Nilikuwa nataka tushikane tutengeneze tukiuzia watu ndio wakitaka wanakuja tu kwetu. Inakuwa tu kama chama yetu vile tulifundishwa kichama.
Na bado huwa mnashikana kama kichama mkiendelea kutengeneza?
Juu sasa kama sabuni tunatengeneza, kama huyu mama mwenzangu anatengeneza sabuni, mimi napendelea kutengeneza hii. Na hiyo pesa tunatoa tunaweka kwa chama, inatusaidia. Mwisho wa mwaka tunagawana.
Oh, so huwa mnakutana kila mwisho wa mwaka alafu mnaendelea.
Tunakutanaga weekly. Tunatoa pesa kitu kama 200 kila wiki kila wiki. Tunatoa, tunasaidiana kujiinua. Yaani kama sasa hii 5,000 ya kuleta hiyo, kama bado sina hizo tumeweka kwa chama, ananikopesha.
Unakupatia kukopesha.
Nanunua hiyo na nakuja kuendelea na kazi.
Na ukienda kwa chama unabeba mishumaa pia wauzie wale wa mama ambao uko na wao.
Nauzia pia.
Mashallah. Mtazamaji, kabla hatujafunga kipindi, kama ulivyoona hapo awali, Mama Hawa ametuonesha jinsi ya kutengeneza mshumaa. Bila kusahau tumepatia muda sasa mama, si bila shaka mshumaa iko tayari sasa, imekauka. Sasa tutaenda kuonesha vile mshumaa imekauka na tujaribu kuwasha tuone vile itakuwa. Kwa hivyo endelea kuwa nasi. Oh, much muona sasa imeanza kukauka, ishakauka sasa.
Tayari kutolewa.
I hope uko na kibiriti karibu. Hauna kijiko kingine nikusaidie ama kijiti? Na hapo awali tumeona kwa hizi vitu wao unarudisha tena hapa ndani.
Narudisha tena bado.
Umuhimu wake ni nini?
Bado tena itarudi kutolewa.
Oh, ndio isiende waste.
Hakuna waste. Nataka nitoe maji.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona sasa ni wakati wa kutolewa maji, na maji haya ilikuwa faida yake ni kusaidia kukausha mishumaa hii. Kwa hivyo sasa ni wakati wa kutolewa maji. Mishumaa yetu iko tayari. Na usipotoa maji mama, itafanyika nini?
Lazima nitoe ndio nitoe mshumaa.
Lazima. Kwa hivyo hiyo pia imechukua nafasi kubwa. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, ni wakati sasa wa kufungua vyuma hivi ambavyo vilikuwa vinasaidia kukaza mashine hii. Na hii ndo ile ambayo ulikuwa tumeongelea kwa inasaidia kukaza mishumaa yetu sasa.
Hizi
Au hiyo ya kukaza chuma. Oh, imeshika upande huu. Na mpenzi mtazamaji, mashallah, mishumaa imetokea vizuri kabisa. Mishumaa yetu iko tayari, tokea vizuri.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona mishumaa yetu iko tayari na inapendeza. Inapendeza sana, kala yake inavutia, hata mteja atavutiwa kununua mishumaa kama hii. Na mpenzi mtazamaji, imefika wakati wa sisi kujaribu kuwasha mishumaa hii ambayo inang'aa wakati wa usiku, na bila shaka pia mishumaa kama hii ndo anang'arisha maisha ya mama wetu, mama wa leo ambao ni Mama Hawa. Na labda mama ungeshikilia kidogo. Bismillah. Naam, mashallah.
Bado wacha sasa ifike itawaka.
Sasa shawaka. Naam, upepo kidogo unatusumbua, lakini kama unavyoona mpenzi mtazamaji, mshumaa wetu alhamdulillah uko tayari na unaweza kuwashwa wakati wowote.
Tayari sasa.
Upepo umetusimia. Na mpenzi mtazamaji, bila shaka leo pia mimi hapa nimejifundisha jinsi ya kutengeneza mshumaa, na wewe hapo pia ni matumaini yangu kuwa umejifunza, umeelimika, pia unaweza kujaribu hapo nyumbani, kwa sababu mama ametuonesha vizuri jinsi ya kutengeneza mishumaa hii. Kama kawaida yetu, tunajua kipindi chetu ni marufuku kukata tamaa. Kwa hivyo haimaanishi uko katika hali gani ya maisha, jizatiti, kaza kibwebwe, na inshallah Mwenyezi Mungu atakufungulia milango iliyo ya heri. Popote ulipo, nimefikia tamati ya kipindi cha Kulichele Wanawake. Mimi nafahamika kama Rukia Muhammad. Maasalam.